5, 6, 7, go.
Nyerere baba wa taifa, daima sisi tutakukumbuka. Ni mtetezi wa taifa, Idi Amini wewe ulimpiga, uliondoa ujinga, ile kumbalo upemengwa kila kona, ukaondoa ukabila, umaskini na maradhi. Ninapokwenda kila sehemu najivuna kuwa Mtanzania. Tanzania. Ninapokwenda kila sehemu najivuna kuwa Mtanzania. Tanzania. Nyerere umetuacha pazuri, nchi ya amani, furaha na upendo tunao. Asante baba. Nyerere umetuacha pazuri, nchi ya amani, furaha na upendo tunao. Asante baba. Yeah, Nyerere baba. Aha, Nyerere. Nyerere baba, Nyerere baba. Aha, Nyerere. Nyerere baba, Nyerere baba. Aha, Nyerere. Nyerere baba.
Kaleta muungano wa nchi, anga, amani na upendo, bidii. Katuunganisha bara na visiwa, tunapendana.
Nyerere, Nyerere, Nyerere umetuacha pazuri, nchi ya amani, furaha na upendo tunao.
Asante baba. Nyerere umetuacha pazuri, nchi ya amani, furaha na upendo tunao. Asante baba. Yeah, Nyerere baba. Ah, Nyerere, Nyerere baba, Nyerere baba. Ah, Nyerere, Nyerere baba, Nyerere baba. Ah, Nyerere, Nyerere
baba.
Can you feel it? Can you feel it?
Tanzania, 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 Tanzania,
Hey, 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 my mother's land.
Tanzania, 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 Tanzania,
Hey, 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 my mother's land.
Tanzania, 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 Tanzania.
Hey, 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 my mother's land.
Mwaka 1974 shule hii ilianzishwa kwa lengo kuu moja tu la kuwapa elimu wa Tanzania waliokuwa wanajiunga na jeshi lakini walikuwa hawana elimu. Na ilipofika muda kidogo shule hii ikawa inatoa elimu kwa familia za wanajeshi, lakini kwa sasa shule hii inatoa elimu kwa watu wote kabisa. Je, unajua ni shule gani? Ni shule ya Makongo. Iko wapi? Iko Dar es Salaam. Mazingira mazuri kabisa unaona. Lakini nimekwambia hii ni shule ya jeshi. Si unajua mambo ya jeshi kuna kanuni zake. Kabla sijafanya kitu chochote kabisa, nataka nipate mwenyeji wangu hapa anaambie vitu gani ninatakiwa kufanya na vitu gani sitakiwi kufanya. Hey, mambo. Naona mchaka mchaka wapi tena? Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Haji Hassan.
Na wewe?
Agnes Peter.
Na wewe?
Brian Benny Mlawi.
Hapa tuko wapi?
Tupo Makongo TPDF High School.
Why TPDF? Kwa nini tunasema TPDF?
Tunasema ni TPDF kwa sababu hii ni shule inayomilikiwa na jeshi la JWTZ. Kwa hiyo TPDF inamaanisha Tanzania People Defense Force.
Kwa Kiswahili
ndio hiyo JWTZ, jeshi la kujenga, jeshi la wananchi la kujenga taifa.
Wow, ina maana hapo ni mambo tusogee huku kidogo. Ina maana hapa ni mambo ya Tembea kwa ukakamavu au vipi?
Hapo ukiingia sheria ya kwanza inabidi uwe unakimbia ili ujenge ukakamavu.
Unajua mimi nimeogopa kabisa kabla sijaanza vitu vingine, nikasema ngoja nipate wenyeji wangu, vitu gani ninatakiwa kuvifata nikiingia tu hapa?
Ukiingia katika shule ya sekondari Makongo, vitu ambavyo inabidi ufate, cha kwanza kabisa inabidi uwe unakimbia ili ujenge ukakamavu. Ukijenga ukakamavu unakuwa ni wa mwili na kiakili, kwa sababu kukimbia na kufanya uwe active na uwezi ukaumwa magonjwa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ina maana muda wote nyinyi ni mchaka mchaka kwenye chakula, mchaka mchaka mstarini ni mchaka mchaka, yani
Kutumia huo ukakamavu. Kama hapo ukiambiwa kimbia, unakimbia. Hapo ndo sheria, unatii sheria.
ina maana na mimi leo naondoka nikiwa mkakamavu.
Natumaini unaondoka ukiwa mkakamavu.
Mtazamaji wa Talanta, baada ya kupata vitu ambavyo natakiwa kuvifanya nikifika katika shule hii, lakini naona hapa kuna bendera nne. Labda Agnes, njoo rafiki yangu, but maana naona bendera moja, mbili, tatu. Naijua bendera moja tu pale mwenzio, bendera ya Tanzania. Zile nyingine bendera zinamaanisha nini na ni bendera za wapi?
Bendera ya kwanza, bendera ya Tanzania inayowakilisha taifa la Tanzania. Bendera yenye rangi nyekundu katikati ni bendera ya jeshi, na bendera nyeupe ni bendera ya shule yetu ya sekondari Makongo, na ile bendera ya zambarau ni bendera inayowakilisha scout.
Hey, wow. Basi mko vizuri. Hayo ni mambo yanayopatikana katika shule ya sekondari Makongo. Sasa twende tukaangalie vitu gani wametuandalia. Jina langu mimi ni Flora Ngailo. Mambo ya kutroti tena. Asante mtazamaji wa TBC1 kuendelea kusalia nasi. Kipindi hewani ni Talanta. Baada ya kukimbia kimbia, hatimaye tumefika kwenye majadiliano. Tunajua tunaipenda nchi yetu, tunaenzi muungano wetu, tunaenzi uhuru wetu, lakini kupitia yote hayo kuna watu katikati ya mambo hayo ambayo yametokea. Je, ni kina nani? Leo tutaenda kumzungumzia mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika nyanja tofauti tofauti. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, mwanafalsafa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwanasiasa. Yote haya tutaenda kujadiliana na wanafunzi hapa. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Makongo. Okay. Kwa jina naitwa Dorcas Abel Koto, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Makongo, kidato cha tano, mchepuo wa HKL. Kwenye mjadala huu mimi ni mwenyekiti. Leo tumekusanyika hapa si kwa kumbukizi ya kawaida, bali ni kwa historia na heshima ya kipekee ya kumuenzi mwana wa Afrika, baba wa taifa letu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyetufundisha thamani ya mshikamano, utu pamoja na uhuru. Mada yetu ya leo inaenda kulenga kutafakari urithi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na kwa nini tunamuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Karibuni wote tushirikiane kwa moyo wa heshima ili kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iwe ni chanzo cha maarifa kwa taifa. Karibuni.
Kwa jina anaitwa Salha Mpeka, ni mwanafunzi wa Makongo TPDF High School. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa Mara. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni miongoni mwa mtoto wa machifu. Hivyo basi alinufaika kupata elimu ya watoto wa machifu katika shule za kikoloni. Alipata elimu ya shule ya msingi katika shule ya msingi Mwisenge iliyopo Musoma na kupata elimu ya sekondari Tabora Boys. Zipo sababu nyingi zinazotufanya tumkumbuke alifanya nini katika uongozi wake, na viongozi wa sasa wanatakiwa kuchukua yapi aliyoyafanya ili kuendeleza nchi yetu. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya, alipigania harakati za uhuru. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mstari wa mbele katika kupigania uhuru wa nchi ya Tanganyika kutoka kwa wakoloni.
Alipigania uhuru wa Tanganyika kupitia chama cha TANU na hatimaye kuipatia uhuru nchi ya Tanganyika mwaka 1961 Disemba 9. Lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipiga hatua zaidi kupigania nchi nyingine za Afrika uhuru wake. Kwa mfano, alipigania nchi ya Afrika Kusini, Angola, Malawi na nchi nyinginezo kwa kuwapa malazi, chakula na mawazo ya kupambana ili kupata uhuru wa nchi hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haya, mwingine.
Makongo.
Elimu ni ulinzi.
Kwa jina naitwa Faustin Cosmas, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Makongo TPDF. Nipo kidato cha tano mchepuo wa EKA. Sababu nyingine kwa nini tunamwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kwa sababu alisisitiza umoja wa kitaifa, ambapo alifanya kazi kubwa ya kuunganisha makabila zaidi ya 120 na kuwa taifa moja lenye mshikamano. Alipinga ubaguzi, udini na ukabila na aliingiza elimu kwa usawa. Kwa mfano, shule za misionari alizibadilisha mfumo na kuwa shule za kiserikali ili kila Mtanzania aweze kupata elimu sawa. Hivyo basi ameweza kusaidia nchi yetu kuwa na amani, upendo, umoja na mshikamano. Asanteni sana.
Makongo.
Elimu ni ulinzi.
Kwa jina anaitwa Speratus Steven Joseph, ni mwanafunzi wa Makongo TPDF High School, kidato cha tano, mchepuo wa CBG. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ataendelea kukumbukwa na kuenziwa kwa mchango wake na harakati zake katika kulikomboa bara la Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kulikomboa bara la Afrika hasa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kama vile Afrika ya Kusini chini ya Nelson Mandela, Kenya chini ya Jomo Kenyatta, Malawi, Msumbiji pamoja na Zimbabwe chini ya Robert Mugabe, kwa kuweza kutoa msaada wa mawazo, askari, vifaa vya kijeshi pia na makazi ya maficho. Jambo hilo limeweza kusaidia mpaka sasa Tanzania kuendelea kuwa na uhusiano mzuri na mataifa hayo katika nyanja ya kisiasa, kidiplomasia na kiuchumi. Hivyo basi tunapaswa kuendelea kuyafanya yale aliyoweza kuyaanzisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuendelea kumwenzi. Asanteni kwa kunisikia.
Makongo. Kwa jina naitwa Faiz Mohamed, ni mwanafunzi wa Makongo High School, kidato cha tano, mchepuo wa biashara. Tunamwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mchango wake katika kuanzisha misingi ya haki na usawa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha misingi ya haki na usawa na kufanya taifa letu liwe na umoja na mshikamano. Alianzisha vitu mbalimbali katika shule mbalimbali na kufanya taifa letu liwe na misingi ya haki na usawa. Aliondoa ubaguzi mbalimbali, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa makabila ili kujenga umoja na mshikamano katika taifa letu. Asante.
Makongo. Kwa jina naitwa Grace Kelly, ni mwanafunzi wa kidato cha tano mchepuo wa PCB. Nipo mbele yenu hapa kueleza sababu moja ya sababu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kukuza lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuwa na umoja na mshikamano wa Tanganyika na pia kuondoa ukabila na udini. Asanteni.
Mwingine ambaye anaweza kumwelezea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Asante.
Makongo.
Elimu ni ulinzi.
Kwa jina naitwa Aisha Ali, nasoma Makongo High School TPDF, kidato cha tano, mchipuo wa EGM. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunamuenzi kwa sababu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa muasisi wa Azimio la Arusha. Azimio hilo lilikuwa linahusu ujamaa na kujitegemea. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na nafasi katika azimio hilo, ambayo alikuwa kiongozi mkuu wa kisiasa ambaye ni rais wa kwanza wa Tanzania baada ya uhuru, na pili alikuwa ni mwanafalsafa wa kujitegemea katika ujamaa aliyoutendea. Hivyo basi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunamuenzi kwa azimio letu ni urithi wetu. Asante.
Asante. Makongo.
Elimu ni ulinzi.
Kwa jina naitwa Fatma Haji Hassan, Form 6 HKL. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha sera ya ujamaa na kujitegemea, ambazo sera hizo ilikuwa katika sehemu ya Azimio la Arusha, ambazo sera hizo zilijikita katika mambo yafuatayo: elimu ya kujitegemea, umiliki wa rasilimali kwa pamoja, umoja wa kimataifa, ujamaa na vijiji kwa pamoja. Asante.
Niko mbele yenu sababu ya kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mambo ambayo aliyafanya. Kwanza alikuwa ni muasisi wa Muungano. Muungano huo ulifanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, ambapo ulikuwa ni muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, ambapo tunaona watu wakishirikiana katika masuala mbalimbali, hususan kwenye elimu, michezo, hata na pia masuala ya siasa. Asanteni.
Kwa jina naitwa Maureen Elizabeth Mhamiji, mwanafunzi wa shule ya sekondari Makongo, kidato cha sita, mchepuo wa HKL. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia aliweza kutusaidia katika mpangilio mzuri wa matumizi ya ardhi. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kutenga baadhi ya vijiji na maeneo kwa ajili ya kuboresha huduma za kijamii kama vile shule, suala la elimu, huduma za kijamii kama vile umeme, maji, hospitali. Yote haya kwa lengo la kusaidia baadhi ya wananchi waliokuwa maeneo ya mbali kwa kuletwa kwa pamoja, kujengesha kijiji kwa pamoja ili kupata huduma za kijamii kwa urahisi. Asanteni.
Makongo. Kwa jina naitwa Ashley Hospice Hones, ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa HKL. Leo hii nipo mbele yenu kuainisha mchango ulioweza kufanywa na hayati Julius Kambarage Nyerere, na mchango mojawapo ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuasisi mfumo wa kidemokrasia, kwani aliweza kuunganisha makabila mbalimbali ya jamii ya Kitanzania kwa kuasisi mshikamano na ushirikiano. Pia aliweza kusisitiza kuwa kiongozi ni mtumishi wa wananchi na sio mtawala wa wananchi wa jamii anayoiongoza. Asanteni sana.
Makongo. Pia tunaweza kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia falsafa zake ambazo alizielezea kupitia maandishi na hotuba mbalimbali. Mojawapo ni falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitaka taifa liwe na usawa kwa watu wote katika nyanja za elimu na uchumi kwa kuondoa matabaka, tabaka la juu na tabaka la chini. Vile vile alikuwa na falsafa ya elimu ya kujitegemea ambayo ilihusisha kazi za mikono na maarifa ya darasani. Hapa alitaka watu wajihusishe na ujasiriamali unaohusisha kazi za mikono katika kuleta maendeleo ya taifa. Vile vile Alikuwa na falsafa ya uzalendo na maadili ya uongozi. Tunajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mzalendo ambaye alipenda nchi yake na kuipambania mpaka ikapata uhuru. Vile vile falsafa nyingine ni umoja wa Afrika, ambapo tunaona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliasisi muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuunda Tanzania. Asanteni.
Makongo, Makongo. Hakika elimu ni ulinzi. Ulikuwa ni mjadala mfupi kuhusiana na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika sekta ya elimu, sekta ya siasa na sekta mbalimbali. Wanafunzi wamepata kuonyesha ni jinsi gani wanamjua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inaweza ikawa kuwa vitu vingine wanafunzi hawajavizungumza au vitu vingine hatuvijui. Mwalimu, karibu.
Makongo,
Elimu ni ulinzi.
Makongo,
Elimu ni ulinzi.
asante. Kwa jina naitwa Marisiana Komba, ni mwalimu Makongo Sekondari, mwalimu wa somo la historia na Kiswahili. Kitu kingine, tunapofanya kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunakumbuka kwamba mara tu baada ya kuipatia Tanganyika uhuru mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961 alikuja na sera ya kuondoa ujinga, malazi na umaskini. Katika sera hizi, kwa mfano, ili kuondokana na ujinga, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha shule mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mwanajamii wa Tanganyika ambayo ndio Tanzania ya sasa anajipatia elimu, kuondoa ujinga. Na kwenye swala la elimu walijikita zaidi kwenye zile K3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Na tukijaribu kuhusianisha na maisha sasa hivi, tunaona hata serikali ambayo iko madarakani kwa sasa inapiga hatua kubwa sana kwa kuongeza shule, kujenga shule nyingi ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu na kuweza kuitumia kwa manufaa yake binafsi. Kwenye swala la maradhi, kuondoa maradhi, alijenga huduma za afya, kwa mfano kama hospitali, na hata mpaka sasa hivi tukijaribu kuhusianisha tangu tupate uhuru, tunaona hospitali nyingi zinajengwa vijijini, mjini, yote hii kusaidia wananchi kuweza kutibu maradhi mbalimbali, lakini pia kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi. Badala ya kwenda India, badala ya kwenda nchi za nje, lakini tuna hospitali zetu zilizoko hapa, kwa mfano hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Benjamin Mkapa. Hizi zote ni katika kuendeleza vitu ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivianzisha na viongozi ambao kwa sasa hivi madarakani wanaviendeleza. Lakini pia katika swala la umaskini, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha vijiji vya ujamaa. Moja lengo la kuanzisha vijiji vya ujamaa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wote wa Tanganyika ambao ni Tanzania ya sasa wanaishi kwa ujamaa, kwa umoja, na kila kitu ambacho walikuwa wanakipata wanatumia kwa pamoja. Na kwa sasa hivi tukijaribu kuhusianisha baada ya kupata uhuru, tunaona kila Mtanzania, hata wale ambao wameanzia miaka 18 na kuendelea, kila mmoja anajikita kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, kwa mfano biashara, biashara za kujitegemea, wengine ni walimu, hiyo yote ili kujikwamua kiuchumi. Sambamba na hilo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia tunamuenzi, kwani ndiye alisaidia pia kutengeneza miundombinu mbalimbali, kwa mfano barabara, hospitali na vingine. Kwa hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi pia, na ninatoa wito kwa viongozi ambao wako madarakani, tuendelee kudumisha amali, mila na desturi ambazo Mwalimu Nyerere alituanzishia, na sisi tuziendelee kwa manufaa ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Asanteni.
Asante. Makongo. Kwa wale wajanja wajanja nadhani wamepata notes kidogo, wamepata summary kidogo kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu, naomba hayo maswali uliyosema utayatoa kwenye mtihani, kwa sababu wewe ni mwalimu wa history, uyatoe kwenye mtihani. Maana kuna wengine walikuwa wanaandika, kuna wengine walikuwa wanamtizama mwalimu anaongeaje, au vipi?
Sawa.
Mtazamaji wa TBC1, sasa tunaenda kwenye kipengele pendwa kabisa, kipengele cha maswali na majibu.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza chama gani cha siasa? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza chama gani cha siasa?
Aliongoza chama cha TANU.
Kirefu cha tano? Sitaki mkono. Kirefu cha tano? Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Adam Junior Martin Emson. Kirefu cha tano ni Tanganyika African National Union.
Are you sure? Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika?
Yeah.
Haya, swali jingine. Amepata makosa? Shogangu siwezi kukuacha. Shika maiki. Tanganyika ilipata uhuru kupitia chama gani?
Tanganyika ilipata uhuru kupitia chama cha tano.
Mbona nitizama hivyo? Tanganyika ilipata uhuru kupitia chama gani?
Chama cha tano.
Tanganyika ilipata uhuru kupitia chama gani?
Tanganyika ilipata uhuru kupitia chama cha tano mnamo mwaka 1961.
Aya, asante jamani. Tanganyika ilipata uhuru kupitia chama cha tano. Tunapozungumzia elimu ya kujitegemea, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha elimu ya kujitegemea. Elimu ya kujitegemea ni nini?
Elimu ya kujitegemea ni ambapo mwanafunzi anajifunza elimu ya ujasiriamali, yani jinsi gani anaweza kupata elimu kwa kupitia mazingira ambapo anapoishi, labda mazingira mtaani au mazingira ya shule.
Asante, asante, asante. Jirani yangu, jirani. Jirani, tunapozungumzia ujamaa tunamaanisha nini?
Tunapozungumzia kwenye swala la ujamaa, ni mahusiano mazuri kati ya mtu na mtu, ila kisiasa ni mahusiano mazuri kati ya nchi na nchi, kisiasa, kiuchumi na kidiplomasia.
Ni nchi gani mbili za Afrika ambazo sehemu yake ina Moro? Ni nchi gani, nchi mbili za Afrika ambapo sehemu yake lile nchi ile, lakini kuna Moro kwenye hiyo nchi na nchi nyingine kuna Moro?
Morocco.
Tafuta shoga yako kipenzi akusaidie, shoga unayempenda. Shoga yake. Nchi nyingine ni nchi gani? Sasa isije kawa umemchoma shoga yako. Kakuchoma? Huyo rafiki yako huyo umemkwaza. Ni nchi gani? Na wewe tafuta shoga yako. Kama huijui, umeitaja Morocco. Nchi nyingine? Shoga yako yuko wapi? Aya, sasa. Twende twende. Ni nchi gani? Jamani, mnaniangusha dakika za jioni kabisa hizi jamani. Kama unaona swali limekupiga, mpe rafiki yako. Nimeipenda hiyo. Sasa naika dao, ataipata na zawadi yake. Mbona nasikia mimi. Hapo kwenye zawadi nabadilisha, sitoi zawadi. Ni nchi gani?
Ni Morocco na Komoro.
Jamani, naombeni mpigie, tulieni, msimpigie makofi. Kuna ile watu wale wa hisabati wapo? Mathematics. Zile tunazopiga tunaita factorial, kwa Kiswahili zinaitwaje? Basi tupige 5 factorials. Haya, tunaanza 1 2 3, twende. Mbona kama mmeangusha mapapai? Swali langu la mwisho. Wewe ni dereva, umetoka Bunju unaelekea Makumbusho, ukapita katika vituo, kuna Afrika Sana, kituo kingine kinaitwaje? Mwenye maiki anitajie. Ukitoka Afrika Sana, Goba, ukapakia abiria tofauti tofauti. Je, dereva wa hilo gari ni nani? Mbona sita?
Dereva hilo gari ni mimi.
Haya jamani, mpigeni makofi. Haya, tunaendelea bado leo na surprise nyingine, bado mambo yanaendelea. Sasa tunaelekea katika sehemu nyingine inaitwa mind game. Mnaijua? Eh? Mnaijua? Sasa leo ndo mtaijua mind game.
Na hapa nimekutana na wanafunzi ambao wao wanajikita kutengeneza mikate ambayo wanatumia wao katika kifungua kinywa. Habari zenu?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Nzuri.
Kabla tujafika mbali, nitapata mkate na mimi jamani?
Tapata.
Kweli?
Ndio.
Ni muda gani ambao mnatumia kutengeneza hii mikate?
Vipindi vya jioni kuanzia saa 9.
Ina maana ni mafunzo kwa vitendo kabisa ambapo kwenye ratiba ya darasani yamepangwa au inakuwaje?
Ndio, ni ratiba ya mafunzo kwa vitendo.
Mnakutana wanafunzi wa rika gani?
Tunakutana wanafunzi wa rika zote wale, kwa sababu tuna elimu na amali katika vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumegawana, kuna ambao tunapenda mikate tuko hapa, na kuna ambao wako kwenye viatu na wengine wako katika sekta tofauti tofauti.
Kabla kuna mtu yeyote ambaye kabla hajafika hapa shuleni alikuwa anajua kutengeneza mikate au ndio mmekuja kujifunzia hapa hapa?
Hapana, tulivyokuwa nyumbani tulikuwa tuna ujuzi kidogo wa kutengeneza, sio mikate, kutengeneza zile keki za nyumbani, lakini baada ya kuja shuleni
Zile za kupambia juu na mkaa.
tumepata elimu na sasa tunaweza kutengeneza mikate ambayo tunaweza tukalisha watu tofauti.
Na hii mikate mkishatengeneza mnakula wenyewe, mingine mnauza au ikoje?
Mikate tunatengeneza sisi mingi tunakula wenyewe, lakini kuna baadhi ambayo tunauza kwa hapa shuleni.
Mnawauzia walimu au wanafunzi nyewe?
Tunawauzia walimu.
Kwa bei gani mmoja?
Mkate mmoja tunauza 1200.
Nimeona hapa mikate. Njoo huku nipitishe tuangalie jinsi gani mnavyofanya kazi zenu. Ina maana mkate huu ndio unauzwa 1200.
1200 ndio.
Oh, sawa. Na prosesi ziko, njia mnazotumia kutengeneza mkate inakuwaje kuwaje kwani?
Process ambazo tunatumia kutengeneza mkate, hatua ya kwanza kabisa ni usafi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunahakikisha watengenezaji wote tumenawa mikono yetu hapo nje. Na baada ya kunawa mikono yetu tunahakikisha kwamba vyombo ambavyo tunavitumia katika maandalizi ya kutengeneza mkate ni visafi. Kama ambavyo unaona hapa vyombo vyetu vyote ni visafi na sehemu zetu zote za kuandalia ni safi. Hatua inayofuata ni hatua ya vipimo. Tunaanza kupima vipimo ambavyo tutahitaji kutengeneza mikate. Mfano kama hapa kuna chumvi, kuna mila, kuna calcium, tunapima kwa kiasi ambacho tunataka kutengeneza kwa hiyo siku.
Ina maana kwa siku mnatengeneza kilo ngapi na inatoka mikate mingapi?
Kwa siku tunatengeneza kilo 20, inatoka mikate 67.
Ushirikiano wenu ukoje katika timu yenu ya kutengeneza mikate?
Ushirikiano wetu ni mzuri kwa sababu hatuchukui muda mrefu katika kufanya kazi, kwa sababu tukiwa tunashirikiana kazi inawahi kuisha mapema na pia inakuwa rahisi.
Unadhani hii elimu ya amali ina faida gani kwa wanafunzi wa primary na sekondari na ina umuhimu gani hasa?
Elimu hii ya amali kwetu sisi ina faida. Kwanza inatupa ujuzi wa kuzalisha chakula. Tukitoka hapa tunakuwa tayari tunaelewa jinsi gani ya kutengeneza mikate, na licha ya hivyo pia hii ni kama ajira. Tukitoka hapa tunaweza tukajiajiri wenyewe au tukaajiriwa sehemu yoyote.
Na hizi ni baada ya kukanda unga ndo mnaweka humu au inakuwaje?
Hii ni improver machine, hii ni hatua oven ambayo ni hatua ya mwisho. Baada ya kutoka pale mikate ikishaumuka tunakuja kuioka humu.
Okay. Na mimi niandalie basi mkate wangu ili nipate kidogo nione yaliyomo yamo, au mna timu kubwa sana hii inaonekana, lakini nitaomba nionje mkate wenu nione ladha yake, maana nione kile mnachofanya ni sahihi au kipo vizuri. Mtazamaji wa TBC1, hii ni timu ambayo yenyewe imebezi katika utengenezaji wa mikate, ambapo hata huko nyumbani wanasema wanatengeneza mikate. Uliniambia kuna watu wanatengeneza, mmegawana katika makundi mbalimbali, ambapo kuna wengine mmegawanyika katika timu ya kutengeneza mikate na wengine mmegawanyika katika kutengeneza viatu. Hiyo timu ya viatu iko wapi?
Timu ya viatu kwa sasa iko kule.
Wacha mimi niende kule kwenye timu ya viatu, lakini nawakumbusha mkate wangu unakuja kuchukua. Nyie endeleeni na shughuli yenu, lakini mimi mkate wangu lazima mniekee.
Sawa, karibu.
Haya, asante, bye.
Bye.
Haya, poa.
Ndio baba, baba, habari zenu ndugu zangu mliokusanyika, najua mnasikia hapa. Ngoja kwanza na historia mambo aliyofanya na mengi mnaweza shangaa. Amefanya tunaishi kwa raha, jini atakaa toka pamba nguo tunavaa, Tanzania ndio imekuwa ya viwanda.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere, wote Baba Nyerere.
Baba, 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 wakubwa na wadogo haki alijali, ni nani anaweza kataa?
E,
Nimetoka kwa koloni nimekuja Afrika, ilikula ugali dagaa.
A,
Amefanya Tanzania kama daa, ndiyo maana hadi leo mnashangaa.
E, A,
Fanye kazi ili tupunguze njaa, na mzungu atabongo atakaa.
E, Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere.
Ndiyo baba, ndiyo baba, ndiyo baba.
Pongezi tena na vigelegele. Nyerere ndio lofanya mpaka sisi tunalinga, Nyerere ndio lofanya mpaka sisi tunavimba. Lo, Nyerere fundi, tumpigie saluti.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, wote
Tukisema baba wote mnasema Nyerere.
Kiswahili ndiyo lugha iliyotupatia uhuru, nani anaweza kataa?
Eh.
Nuru ndiyo huru hapa mpaka Ikulu, nani anaweza bisha? Nye watoto primary someni, elimu si bei zaidi ya peni, elimu si vita maishani, bila elimu hakuna amani.
Ah. Eh. Ah.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere, wote tukisema ba, wote mnasema Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere. Tukisema baba wote mnasema Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere, wote tukisema ba, wote mnasema Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere. Tukisema baba wote mnasema Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere, wote tukisema ba, wote mnasema Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere. Tukisema baba wote mnasema Nyerere. Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere.
Baba Nyerere, Baba Nyerere, Baba Nyerere, wote tukisema ba, wote mnasema Nyerere.
Tukisema baba wote Baba Nyerere ndio alitutoa utumwani. Baba Nyerere.
Kwa majina naitwa Elton Semana Cheda, natokea kidato cha tatu biashara. Niko mbele yenu kuimba nyimbo kwa ajili ya kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyimbo hii inaitwa Leo Tunakuenzi. Naombeni utayari nianze. Wendo baba wa taifa, kuna mwengine ulitufunza umoja, tungane milele. Taifa la Tanzania amani ulitetea, 1999 baba ulipotea. Wendo baba wa taifa, shule sekondari Makongo. Wendo baba wa taifa, shule sekondari Makongo. Bila taya kusahau Tanganyika ulipoitoa, uliungana na Zanzibari na kuwa Tanzania. Ulitusikuwa na utu nchi kuiboresha, yote kwa sababu yako sasa twajivunia. Baba yetu wa taifa, shule ya sekondari Makongo. Wendo baba wa taifa, shule ya sekondari Makongo. Mlima Kilimanjaro Afrika nzima, wanyama pori kila aina kwetu wameenea. Madini katika nchi mapato kuongezea, watalii huja kwetu ili kujionea. Wendo baba wa taifa, shule sekondari Makongo. Baba yetu wa taifa, shule ya sekondari Makongo. Asanteni.
Makongo.
Elimu ni ulinzi.
Mbele yenu ni wanafunzi wa kidato cha pili. Mimi kwa jina naitwa Praise na mwenzangu.
Jinan Harub Nassor.
Leo tunaenda kumwenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ulitupambania kwa vitu vingi, ewe baba yetu wa taifa. Kwa uongozi wako bora tunang'aa tena kitaifa. Mambo moja uliyotufanyia, uliotupatia huru. Hivi sasa ninasema asante hayati baba wa taifa.
I read you in my books when I learn. I see you in my dreams when I remember. So what are we waiting, oh Tanzania?
Baba, umefanya mambo mengi kipindi kile cha uhai wako. So what are we waiting oh Tanzania? Uko sawa nao baba wa taifa Mwalimu Nyerere, umetupambania kwa vitu vingi, ni wewe tachagua, tusemi nao hatusemi, oh baba uko sawa nao baba wa taifa Mwalimu Nyerere, umetupambania kwa vitu vingi, ni wewe nachagua, sisemi nao, sisemi, oh sisemi. Oh, I love you, Baba, Baba, Baba. Oh, I love you, Baba. And even though I've never been here before, Baba knows how to get independence. Baba, do you know we love you? We will always be outside you. We need you in our life forever and ever. You are the one who make our heart for nothing be together with us and you. Us and you. Hey, uko sawa nao baba wa taifa Mwalimu Nyerere, umetupambania kwa vitu vingi, ni wewe tachagua, tusemi tusemi, oh baba uko sawa nao baba wa taifa Mwalimu Nyerere, umetupambania kwa vitu vingi, ni wewe nachagua, sisemi sisemi, oh sisemi.
Mtazamaji wa TBC1, natumaini umepata kujifunza mambo mengi. Kubwa zaidi ilikuwa ni tulikuwa tukimzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika sekta ya elimu, sekta ya siasa na mambo mbalimbali. Kikubwa umepata kuona wanafunzi jinsi gani wanamjua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia katika swala la elimu ya kujitegemea tumeona wanafunzi wanatengeneza mikate, pia wanafunzi wengine wanashona viatu. Yote haya ni katika shule ya sekondari Makongo. Mimi sina la ziada, jina langu ni Flora Ngailo. Hadi wakati mwingine.